Asanteni wasanii wetu kwa burudani nzuri. Kama mnavyojua, tumefika hapa muda mrefu na leo ni ile siku yetu ya furaha tulikuwa tunaisubiri wana Mbaula. Mbaula oye! Mimi nisiwe mzungumzaji sana. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wangu aweze kuzungumza na atufungulie mkutano wetu wa leo. Mbaula oye! Karibu mheshimiwa mwenyekiti.
Asante mtendaji, asante, asante. Mbaula oye! Mbaula safi! Mbaula juu! Mkwengu oye! Jamani wana Mbaula, kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana bila ya yeye sisi tusingekuwa mahali hapa leo. Lakini kingine wana Mbaula, mimi napenda nimsemee mtendaji wangu kwanza. Mtendaji wangu ni mchapakazi kweli kweli, na sisi tunajua. Lakini bila kupoteza muda wana Mbaula, leo ni ile siku yetu ya furaha ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu kubwa sana. Sasa hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Mbaula oye! Mbaula safi! Wewe nini bwana nini? Nini?
Kuna shida mwenyekiti.
Shida gani una mimi naongea na wananchi hapa nini? Ha! Mtendaji, endelea na mkutano, mimi mkao kapata ajali ya pikipiki. Mtendaji.
Yule mwenyekiti.
Kweka. Hii ajali watu wameumia sana. Kwani ilikuwaje kuwaje?
Mamangu, ajali kweli ni mbaya. Huyu dereva pikipiki alikuwa anatokea huku. Ghafla akajitokeza watoto kwenye kuwakwepa, ndio hivyo akaingia huku.
Ah, huu mtihani.
Bwana kweli mtihani mama.
Ha, dereva wa boda boda. Mwenyekiti huyo.
Jamani, nimeambiwa mke wangu kapata ajali eneo hili. Kwa mimi nataka kujua mke wangu yuko wapi na anaendeleaje.
Punguza jazba kwanza mwenyekiti.
Kweka usiniambie maneno hayo hata kidogo. Usiniambie, sikuelewi kabisa.
Mwenyekiti, mkeo yuko salama, lakini inawezekana kavunjika mkono maana alivyoushikilia sio kwa maumivu yale.
Kavunjika mkono? Jamani mimi bwana mnazidi kunivuruga. Mke wangu yuko wapi jamani? Mtandao wake hapa na kiatu chake hiki hapa, mbona mnazidi kunichanganya eh?
Mwenyekiti aliwahi kufika mdogo wako Dumila, kamchukua yeye pamoja na dereva bodaboda akawaisha zahanati ya kijiji.
Dumila alikuja hapa.
Ndio.
Jamani mimi bwana. Mama. Asante, asanteni.
Huu mtihani.
Makubwa.
Balaa.
Wanatibua nisaidie tupeleke kwa mtendaji.
Tuondoke mwanangu.
Hawa dereva bodaboda mwaka huu. Mbona huu mtihani? Wanastahili hasa kwenda jela. Balaa.
Jamani, mke wa mwenyekiti wetu amepata ajali ya pikipiki. Haya ndio waliomkuta mwenyekiti wetu, ndio sababu ameondoka. Mimi niwaombe wanakijiji wenzangu, tuwe watulivu na tuweze kuendelea na mkutano wetu. Swala la mwenyekiti mimi nitalifuatilia kisha tutapeana taarifa, au mnasemaje? Mbaula oye! Sasa turudi kwenye mkutano. Kama nilivyosema awali, leo ndio ile siku yetu ya furaha tulikuwa tunaisubiri. Tunajua kabisa kijiji chetu cha Mbaula tulikuwa tuna shida kubwa ya maji, lakini serikali yetu sikivu imetuletea fedha kwa ajili ya uchimbaji wa kisima cha kisasa. Mbaula oye! Serikali oye! Serikali sikivu oye! Sasa basi, ndugu zangu wana Mbaula, ajenda yetu iliyo mezani leo ni kupendekeza na kuchagua sehemu sahihi ambapo tutaweka kisima chetu cha kisasa. Kila mtu atapata nafasi ya kuchangia. Naomba tuanze na kijana Uledi hapo.
Nashukuru sana ndugu mtendaji kwa kunipa nafasi hii. Kwanza kabisa nipongeze serikali yangu kwa jambo hili. Mimi hapa nilikuwa na shauri ndugu mtendaji. Kwa nini hichi kisima kisijengwe kule karibia na soko? Maana pale ndipo napokusanyika watu mara kwa mara. Au nyinyi mnasemaje wana Mbaula?
Hapana, hapana mtendaji. Mimi nashauri hichi kisima kikajengwe kule shuleni. Maana watoto wetu ndio wanapata sana shida ya maji, hususan watoto wetu wa kike.
Jamani Bikidawa, maoni yako ni mazuri sana, lakini siku nyingine ufate utaratibu mama. Tunanyosha mkono, unapewa nafasi ya kuzungumza, au mnasemaje? Kwa hiyo tumeelewana, si ndio? Sasa naomba nimkaribishe Mzee Mashoto, maana naona leo amenyosha mkono muda mrefu sana.
Asante sana mtendaji.
Karibu.
Mimi bana mtendaji nilikuwa na shauri. Hichi kisima tukakiweke pale karibu na kichuguu. Maana pale ndio katikati ya kijiji chetu. Tena ndio katikati ya shule, soko na zahanati. Tukifanya hivyo tutatengeneza usambazaji mzuri wa maji katika kijiji chetu. Na vijiji yote tutapata maji, au mnasemaje jamani?
Mbaula oye! Mbaula safi! Jamani, kwa mapokeo haya ya maoni ya mzee wetu pale, Mzee Mashoto, nafikiri wote tumekubaliana. Ndio. Kisima chetu kikachimbwe pale karibu na kichuguu. Ndio. Tuko pamoja? Ndio. Mbaula oye! Jamani, kutokana na tumefika hapa muda mrefu na tumekaa muda mrefu, mimi niwashukuru kwanza leo kwa kufika kwenye mkutano wetu kwa wingi. Pia niwashukuru kwa kutoa muda wenu kwa ajili ya kuja kusikiliza kuna kitu gani. Lakini mimi sasa, kwa sababu tumeshakaa muda mrefu, sina budi kusema mkutano huu na ufunga rasmi. Tutaitana siku nyingine kwa ajili ya maelekezo mengine. Mbaula oye! Mbaula safi! Asanteni jamani. Mzee Korongo, kumbe ulikuwa una hoja. Kwa nini ukuzungumza hapa kwenye mkutano? Saizi ndio unakuja kuniambia swala hilo. Mimi nitafanya yale ambayo wamesema wana kijiji, siwezi kukusikiliza wewe peke yako.
Mtendaji, nakuheshimu sana, ila sina budi kukuambia au kukushauri uache ulofa, utakufa maskini bure yani. Sasa kwa taarifa yako, mimi nitaronga na mwenyekiti na nitamshawishi, nafikiri atanielewa.
Vipi ndugu yangu?
Tunashukuru amepokelewa na anapatiwa huduma ya kwanza.
Tayari amepokelewa. Na hali yake inaendeleaje?
Kusema kweli hali yake sio nzuri sana wala sio mbaya sana. Ila Kamkwengu inabidi tufanye jambo hapa kuharakisha huduma.
Sawa, sasa wewe nenda nyumbani. Wacha mimi nikamwone mgonjwa alafu mambo mengine tutakuja kuongea.
Kwa sasa unaweza usimuone maana anapatiwa huduma. Ila Kamkwengu shemeji ana bima afya. Hili limenishangaza na ukiangalia nafasi yako mwenyekiti inahimiza sana tukuwa na bima afya.
Dumila, nisikilize vizuri mdogo wangu. Si unanielewa? Si kila jambo huwa eti kwa sababu wewe ni kiongozi. Shemeji yako kuna nyaraka kazipoteza ikiwemo cheti chake cha kuzaliwa. Sasa mimi nipo kwenye mchakato wa kutafuta iko cheti ili mambo mengine yaendelee.
Mimi nendo hapo tofutana kila siku hapo tu. Kamkwengu, tumia nafasi yako kwenye kiti vizuri. Hapo cha kupiga tu simu moja, maelekezo, watu wanafanya kazi mambo faster.
Dumila mdogo wangu. Nina miezi miwili tu tangu nimeshika wadhifa huu. Kwa sasa mawazo yangu na akili yangu yapo kwenye kuijua vizuri kazi tena kwa kuifanya ipasavyo. Sasa wewe mdogo wangu kila ukija hapa maneno yako ya ovyo ya ovyo ovyo hata sikuelewi. Mara kaka fanya hili, mara kaka fanya lile tufanikiwe. Nisikilize, nitaendelea kuwatumikia wananchi wangu kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Hilo likukae akilini na sio hizo porojo zako. Tena ili uliheshimu. Umenisikia mjinga wewe?
Du. Makubwa na kazi ninayo.
Sio makubwa tu. Wewe unataka madogo?
Sawa bwana sheria. Sasa uko ndani watakatoa poze 200,000 ili shemeji atibiwe kama mtu mwenye bima afya.
Sasa hapo unachomaanisha sasa hapo tukatoe rushwa huko ndani.
Ukitumia rushwa kali imekaa vibano akasema tuwapoze kidogo.
Yaani iwe kuwapoza kwa sababu ya moto sana au kuchemsha kwa sababu ya baridi. Ndio rushwa hiyo. Wewe mbona unataka kujitambua wewe?
Kaka, maisha yamebadilika ujue eh? Sio kijambo dogo kwa mambo mambo sheria. Alafu aliumia ni mkeo ujue. Sio mke wangu mimi.
Sasa wewe mke wangu mimi, wewe sio mkeo kwa sababu gani? Nisikilize nikwambie. Kwa maana umekaa na dokta yako huko ndani amekushauri mimi eti mimi nikifika hapa yani ukawapoze. We mzima kweli wewe?
Kaka, sijasema kwamba Ruto ndo anataka hiyo 200,000.
Nani?
Kuna wajanja zimisha mimi nawajua. Wewe fanya mpango 200,000 afu mchezo uniachie mimi. Yule kesho tu mpya.
We mjinga kweli rafiki yako. Yaani wewe mjinga umekaa hapo yaani unaongea kila rahisi. Wewe hata unaongea maneno kama haya.
Sasa si mwenyekiti.
Bwana wewe mimi nitajua Wewe usiniache bana mimi.
Wewe kaka sio unaenda usiende. Nikwambia usiende.
Sina Sudi. Sina Sudi.
Mkutano umeshaisha. Uko wapi? Si uende kwenu?
Tafadhali Sina Sudi. Naomba nipe japo dakika moja tu. Hivi kwa nini unaendelea kuzing'ang'ania zile hati?
Lule, Kunipa talaka haimaanishi kwamba sina haki na zile mali. Umeniona tumepanga hatuna chochote. Ardhi tumenunua wote. Tukajenga pamoja. Mashamba tumenunua wote. Mbona jizima data wewe? Sasa nikwambie, ati sitoi.
Unasemaje sina Sudi?
Ati sitoi.
Hivi unajua kwamba kuendelea kukaa na hizo hati ni kuvunja sheria? Na vile vile zile hati umechukua bila hata ridhaa yangu, hujanishirikisha, maana yake umenibia, si ndio?
Eti sheria. Sheria gani? Na kuna ridhaa kwenye ugomvi?
Hivi tokea ulipokuwa umekuwa hapa kijijini, hivi ulishasikia familia yote mwanamke anamiliki ardhi na anaendelea kumiliki hati kama ambavyo wewe unaendelea kuzimiliki?
Tokea lini mali tukachuma wote ukakaa nazo mtu mmoja peke yako?
Sasa nimeshajua wewe ni kitu gani ambacho kinakupa jeuri. Hawa yako nimeshaijua.
Na mimi mipango yako nishaijua. Sheria zipo zitakuongoza.
Unasemaje? Yaani wewe unanitisha mimi kuhusu sheria? Sheria. Sasa tutaona. Hiyo sheria ambayo wewe unataka kuikimbilia na pesa, tutaona ni kitu gani kina nguvu.
Tuone hizo pesa zako na sheria kipi kina nguvu.
Wewe lazima nikunyooshe.
Na mimi nitakunyoosha. Mwangalie baba bure huyu. Ni wanaume hawa. Ni kiboko.
Jozogolo jangu wadibamwe. Wadibamwe.
Bwana Mashoto, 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 Mashoto. Yaani jirani yangu katika siku ulionisikitisha. Yaani leo umenisikitisha sana yani.
Kulikoni mzee Kolongo?
Wewe jirani yangu kwenda kutoa ushauri, kisima kachimbwa kule kwenye kichuguu, wakati sisi tuko mbali huko na kichuguu.
Kumbe ni hilo tu mzee mwenzangu. Sisi tuliangalia masilahi ya wanakijiji wote. Na kama ulikuwa na hoja tofauti, kwa nini ukusema pale kwenye mkutano?
Mzee mwenzangu, wote wote kitu gani? Umekosea bwana.
Sasa wewe ulikuwa unaonaje? Au ulikuwa unatakaje? Maana ukuongea pale kwenye mkutano unakuja kupiga kelele huku mtaani. Haya, sema sasa.
Sasa hapo ndio umeongea. Hapa itabidi tufanye mpango, tumshawishi mwenyekiti ili kile kisima kachimbwe pale pembeni ya shamba langu. Si unajua mimi niko mbali na nani? Mifugo yangu inapata tabu.
Kwa hiyo unaangalia masilahi ya peke yako. Hiyo imekula kwako. Hiyo mzee mwenzangu imekula kwako.
Kumbe nayo wale wale yani. Unang'ang'ania wote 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 kitu gani? Kwani mwana kijiji cha ujamaa hiki?
Sasa ni heri uondoke. Ni heri uondoke mzee mwenzangu. Maana nitakupigia kelele ya wizi watu wakifurika hapa. Itakula kwako.
Ah, wizi nimekuibia nini? Nimekuibia nini? Wewe mweu nini yani?
Wewe ni mwizi wa maendeleo kwenye kijiji chetu. Na kama kuvurugwa wewe ndio ulovurugwa. Kama ni mweu wewe ndio ni mweu. Nenda bwana, usinichanganye mimi nifanye kazi zangu. Nenda bwana, nenda. Niache nifanye kazi zangu. Watu wanaangalia masilahi ya watu wote, wewe unaangalia masilahi ya peke yako bwana. Wewe yani kashanivuruga. Shanitoa kwenye mudi kabisa, yani hata kazi zenyewe hizi.
Kulungwa.
Vipi ndugu yangu?
Salama tu, habari bwana wewe.
Naona mapema sana umefika.
Si unajua mambo mazuri kama haya hayahitaji tena habari za kuchelewa chelewa.
Sawa sawa.
Vipi habari za utokako huko?
Bwana, mimi namshukuru Mungu kwa mashamba yamekwenda vizuri kabisa.
Yameenda vizuri, vizuri.
Vipi shemeji kwanza? Ashakupa ile hati?
Ndugu yangu we, anipe wapi? Yaani nimejitahidi kutumia kila aina ya mbinu aweze kunipatia zile hati, lakini amenikatalia kata kata. Yaani mpaka hapa nilipo na tafakari, sijui ndugu yangu tutumie mbinu gani ili kuweza kumshawishi aweze kutupatia zile hati.
Hivi kwani ile hati imeandikwa jina la nani pale sasa?
Unajua yale mashamba tulinunua mimi na yeye. Kwa hiyo hata kwenye hati miliki kuna jina langu na jina la Sinasudi.
Oh, sasa nimekuelewa. Yeye sasa mwacha baki na hati, mimi nikuonyeshe nguvu ya pesa.
Mkulungu, nataka kufanya nini tena ndugu yangu?
Tulia tulia, pesa kuitumia vizuri, mambo magumu huwa mepesi kabisa.
Ndio. Sawa sawa.
Inaita. Alo kiongozi. Nina jambo langu hapa kidogo. Na rafiki yangu anataka kuniuzia ardhi yake yani. Sasa tatizo ile ardhi imeandikwa jina la kwake na la mkewe.
Sawa.
Ndio ndio. Na sisi tunataka kuinunua ile pasipo mkewe kujua. Ndio, mimi nahitaji kweli kweli ile ardhi yani. Serikali ya kijiji kwanza eh? Sawa, hilo limekwisha hilo.
Anasemaje ndugu yangu?
Kwanza tuanze na serikali ya kijiji yani.
Serikali ya kijiji? Hivi unavyomjua wewe yule mwenyekiti Mkwengu, jinsi alivyokuwa na misimamo yake vile, tutamwanzaje anzaje ndugu yangu?
Lule, Lule, usiwe na wasiwasi. Wewe nenda nyumbani kapumzike. Swala la mwenyekiti niachie mimi.
Utamaliza?
Niachie mimi.
Ndugu yangu.
Kuwa free kabisa.
Mimi nimekuachia jambo lote wewe. Kama kutakuwa kuna tatizo lolote, tafadhali naomba nipigie simu nikuelekeze au nije haraka popote pale utakapo.
Ondoa shaka kabisa.
Ndugu yangu, bwana mimi nakutakia kila laheri.
Sawa, kuwa free kabisa.
Sawa. Nashukuru sana.
Ondoa mawazo kabisa ndugu yangu.
Tupo pamoja.
Mudumu. Kama kawaida. Hey, alo mkwengu. Hey, njoo hapa. Hey, kwenye hii grocery hapa. Ndio hapa hapa barabarani tu. Sawa, sasa hivi yani. Namalizia kabisa hapo. Una nani unachukua? Ala, pesa ndio kila kitu yani. Ah.
Mzee Kolongo.
Oh, binti. Njoo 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 njoo. Ah. Njoo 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 njoo. Ai.
Shikamoo Mzee Kolongo.
Marhaba. Acha we. Ah. Ah. Uonekani?
Nipo.
Ah, umeadimika. Ah, acha we. Ah, unapendeza sasa hivi. Yaani mara moja tu ndo basi ukanikimbia yani.
Mzee Kolongo.
Si nimekuona pale kwenye ngoma nilikuwa nakutamani yani. Ah, acha kweli unajua kucheza yani. Basi kaa chini hapo. Sasa itabidi sasa hivi kafanya mpango, ni kununulia hata simu ndogo ili tuwe tunawasiliana. Unanielewa eh? Kwa sababu tukiwa tunawasiliana hata wazazi wako watakuwa ile tena hamna masuala ya kufatana fatana. Una maana kuhusu hilo eh? Ah, pendeza eh.
Mzee Kolongo basi.
Acha eh.
We mjinga, unafanya nini hapa?
Karibu no.
Unafanya nini hapa mjinga wewe? Unafanya nini hapa?
Mwenyekiti, huyu binti ni rafiki yangu, tunabadilishana mawazo tu ya maisha.
Unabadilishana mawazo? Ina maana wazazi wake wanajua kama wewe rafiki yake?
Mwenyekiti, fuata nilokuitia bwana.
Hapana Korongo, hapana, hapana.
Tuache hayo.
We mjinga, wewe si mwanafunzi wewe.
Ndio, mimi najua huyu binti kama anasoma.
Sasa huyo akija kupata mimba je?
Ah, mwenyekiti, acha kumtisha bwana. Akipata mimba si tunatoa?
Ah, kwa maana hiyo wewe sikiza, nataka uniambie wewe ni bingwa kutoa watu mimba.
Mwenyekiti, mimi sio bingwa kutoa mimba. Mimi natoa pesa, wataalamu wanatoa mimba tu.
Au sio?
Hey.
Hapana mzee mwenzangu, unakosea sana. Na kwa taarifa yako sasa, sitaki tena nikuone na huyu binti. Maana yako utasababisha hata urafiki wetu uweze kuharibika. Umenielewa Korongo?
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Na wewe binti wewe, nikikukuta tena na huyu mzee, nitakacho kufanya mpuuzi wewe. Toka! Toka hapa! Mjinga wewe. Changanya baliga. Haraka! Kione vile. Kinakuja hapa unakaa na watoto wadogo Korongo bana, wewe unataka kuniharibia mambo yangu bana. Mimi bana Korongo kama siku nyingine kama hivi usio unaniita bana. Ah.
Mwenyekiti, naona umekwazika sana.
Wewe umeniuzi.
Nisamehe kwa hili. Nisamehe kwa hili yani. Tuyaache hayo bwana. Vipi bwana? Pole sana kwa ajali aliyopata shemeji yani.
Ah, ndugu yangu. Asante bana. Ndio hivyo tena ameshatokea, tutafanyaje?
Ndio, ndio. Nimekutana na mdogo wako Dumila. Ameniambia kwamba hospitali kuna namna inahitajika kama kiasi cha 200,000 hivi ili kurahisisha matibabu.
Ah, ni kweli lakini alikuwa ni maneno yake na wala sio ya mhudumu wa hospitali. Si unajua vijana tena wakipata majambo wanakurupuka tu.
Ndio, ndio.
Ah.
Sasa hayo tuache. Mimi na mambo yangu mawili yani. Hayo mambo yangu mawili ukinitekelezea mimi hiyo 200,000 usiwe na wasiwasi, nitakupa ili ukasukume kwa ajili ya matibabu ya shemeji.
Sawa, nakusikiliza.
Ni jambo la kwanza kwamba nahitaji ule kisima kikachimbwe pale pembeni ya shamba langu, sio walipoamua na kijiji.
Ah.
Usigune kiongozi eh? Na jambo la pili ujue vita mbinu yani.
Najua.
Jambo la pili kwamba rafiki yangu Lule ana ardhi yake anataka kuniuzia. Sasa tatizo ile ardhi wamejenga yeye na mkewe Sayasuri ndio wanunua.
Ndio.
Na mimi ile ardhi nahitaji kweli kweli yani.
Sawa, sasa bwana Korongo, kama jambo ni la kiofisi, ah, ndugu yangu mimi nipo tayari kutekeleza tena bila na sio kukusaidia. Tena bila hata msukumo unataka kusema wewe ndugu yangu. Sawa. Lakini chengine cha pili bwana Korongo, mimi sidaiwi 200,000. Nashangaa kwa nini mnalishikia bango hili swala ndugu zangu. Kwa nini?
Ndio, ndio, ndio. Mimi natumaini kiongozi kwa kutumia mamlaka yako wewe Mimi natumaini hili jambo litakwisha kabisa.
Ndio, ndio.
Na tukishirikiana vema, baada ya 200,000 Mimi nitakuongeza nyingine 300,000 kwa ajili ya kuweka mfukoni.
Ndio. Ah, bwana Korongo wewe. Unasema ukweli ndugu yangu?
Hiyo nasema ukweli kabisa.
Sasa mimi bwana, kiukweli ndugu yangu, mimi kweli nina matatizo na nina shida ya hiyo hela.
Ndio.
Sasa tatizo sawa, sasa ili swala wewe mimi niachie. Wacha mimi niende nalo. Alafu wewe na bwana Lule mje ofisini.
Ah, kiongozi. Kwani tusiende wote ofisini? Tukalimalize saa hizi?
Hapana, hapana Korongo. Wacha mimi niende kwanza nikajadili kwanza na mtendaji wangu mpya. Unajua yule mtendaji wa mwanzo ametimuliwa?
Ah, yule.
Yule Nuksi katimuliwa.
Ndio.
Watu hawana mchezo kazini.
Nilimwambia yule.
Ulimwambia eh?
Kwamba hii ndo Mbaula.
Sawa. Sasa yule katimuliwa. Kwa sasa kaja mtendaji mpya, lazima nikakae naye nijadili naye ili niweke mambo sawa. Ili kesho nyinyi mkija,
Basi mwenyekiti, tukiendeleana kushirikiana kama hivi, yani mimi nitakufurahisha sana yani.
Bwana Korongo, na mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kama ile jambo litaenda vizuri, na mimi nitakufurahisha zaidi ndugu yangu.
Sawa kiongozi.
Nikutoe hofu. Wacha mimi nikafanya michakato mingine.
Ndio ndio.
Alafu usisahau sasa kesho ni mapema.
Haina shaka kiongozi.
Mapema sana Korongo.
Haina shaka.
Wewe kwenye majambo yao waga ufeli wewe.
Bwana Lule. Jambo limekwisha kabisa. Kesho asubuhi mapema sana tukutane kwenye ofisi ya serikali. Yani nije kwenye sishamaliza hapa.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Karibu.
Samahani na shida na wewe.
Karibu sana, karibu karibu sana mamangu.
Nadhani unajua fika. Mimi na bwana yule tumeachana.
Hilo nalijua vizuri.
Sasa yule bwana anataka kuuza mali tulizochuma wote. Anataka kumuuzia bwana Korongo. Kibaya zaidi, watu wamekuona wewe na bwana Korongo usiku kama mnajadili jambo hivi.
Sasa ubaya wake upo wapi hapo Sina Sudi? Wewe unajua fika kabisa kwamba mimi ndo mwenyekiti wa kijiji hiki na kila mwanakijiji ana haki ya kuja kueleza shida zake hapa. Tatizo liko wapi? Sasa utashangaa vile vile sisi tumekaa tunaongea hapa. Na maana watu waseme umetona mimi naye tumekaa tunaongea hapa. Shida nini?
Tatizo kwa bwana Korongo, anajitapa sana kwa marafiki zake na kujisifia kwamba ameshakupanga na jambo limeisha. Hilo ndo linalonitatiza.
Sina Sudi, sikiliza, nisikilize vizuri. Yote anayozungumza bwana Korongo mimi ninayasikia. Na kwa sasa sitaki kukwambia sisi tunafanya nini. Maana hili jambo bado tunalifanyia kazi. Sawa? Sasa sio unatoka hapa unaenda huko unaanza kubwaja bwaja, oh nimeongea na mwenyekiti sijui nini. Hapana. Unachotakiwa kufanya wewe ni kutulia. Narudia tena, utulie. Siku zote subira huvuta heri mama yangu. Umenielewa eh? Sasa cha msingi unatakiwa kuwa karibu na simu yako wakati wowote ule. Sawa? Maana kuna ujumbe nitakutumia. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuufanyia kazi kwa haraka iwezekanavyo. Umenielewa?
Sawa mwenyekiti. Japo naitikia kiunyonge. Lakini nakumbuka vyema uliahidi utatetea wanyonge na haki za wanakijiji. Hilo ndo nalokumbuka mimi.
Na mimi bado kauli zangu sitazipindisha, nitazinyoosha kama nilivyoahidi. Kwa hiyo mama yangu, pambana, kuwa jasiri. Sawa
Asante mwenyekiti.
eh?
Haya, kwaheri.
Changamka bana. Wewe unakuwa unalezi kama nini bana?
Ah, hamna tatizo, hamna tatizo. Wewe nenda tu. Ila baadaye nifuate. Haya.
Ndugu yangu Korongo, huwezi ukaamini. Nimemuona Sina Sudi akizungumza na mwenyekiti. Lakini Sina Sudi ameondoka akiwa mnyonge kweli kweli. Yaani mpaka mimi mwenyewe nimeshangaa mwenyekiti amemwambia nini huyu?
Lule ndugu yangu, nakwambia siku zote pesa haijawahi kushindwa kitu. Kwisha kabisa habari yake.
Tumemaliza. Tumemaliza. Mkurungwa. Kaisha.
Nakwambia vipi? Kwisha kabisa. Twende tukamalize jambo. Twende.
Karibuni sana ndugu zangu. Sasa bila kupoteza muda, mimi lile jambo letu nilimshirikisha mtendaji wangu na hana shida kabisa. Kwa hiyo tupo huru kuzungumza majambo yetu, tuhakikishe kama tulivyoyapanga na yaishe kama tulivyopanga. Cha msingi tu bwana Korongo, mzigo umekuja nao, Isiwe tunabwabwaja tu hapa kumbe una lolote hapa.
Mwenyekiti, mimi kwenye majambo yangu huwaga sinaga mbambamba.
Sawa.
Nikilifanya jambo lazima
Korongo, korongo.
mzigo wako.
Korongo mtu hatari sana wewe.
300 hizo.
Vijana wanasema. Ah, sawa. Sasa mtendaji bwana, kama jinsi mzigo ulivyouona hapa. Shida kubwa bwana Korongo anachotaka yeye tu ubadilishe ule muktasari. Ionekane wanakijiji wamekubaliana kile kisima kikachimbwe kule karibia na shamba lake.
Sawa.
Ama nimepindisha bwana Korongo?
Mwenyekiti, umesahau jambo. Jana nilikugusia na ndugu yangu Bwana Lule. Ana ardhi yake anataka kuniuzia.
Okay.
Hilo nadhani umesahau kumwambia mtendaji.
Ah, si unajua tena mambo mengi, majukumu mengi. Sasa kwa sababu mtendaji amelisikia, basi haina shida. Atalifanyia majambo hapa. Mtendaji karibu.
Nashukuru sana mwenyekiti. Kuhusu hilo swala, jamani msiwe na shaka kabisa, kwa sababu mwenyekiti wangu alinigusia. Na pengine ningependa kusikia kwenu nyinyi, kwani ardhi hiyo na matatizo gani?
Kusema ukweli mtendaji, ile ardhi tulinunua mimi pamoja na mke wangu Sina Sudi kabla hatujatalikiana.
Ndio. Aha.
Ila baada ya kutalikiana, mwenzangu ndiye ambaye anazimiliki zile hati, na mimi yale mashamba nataka nimuuzie ndugu yangu Bwana Korongo.
Sawa sawa.
Ndio maana tumetanguliza huo mzigo hapo mbele ili mambo yasiwe mengi. Mtendaji, tafadhali, mwenyekiti na mtendaji, tafadhali tusimamieni kwenye hili.
Sawa.
Ndio, ndio.
Sasa Bwana Lule, unaonaje ukamshirikisha tu Sina Sudi ili maswala tuyamalize kabisa?
Mtendaji, mambo haya ya fedha tena kuwashirikisha wanawake? Hapa na mtendaji, maliza bwana, maliza. Utafurahi zaidi tukishamaliza mambo haya bwana.
Sawa sawa. Sasa kuna jambo naomba tuliweke sawa mwenyekiti.
Sawa, sawa, sawa.
Sijaelewa huo mzigo wa 300,000 ndo kwa ajili ya kuwezesha shughuli zote mbili ama kuna nyingine?
Mtendaji, usiwe na wasiwasi. Mimi mwenyekiti ananijua nilivyo.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwenye majambo kama haya mimi sinaga mbambamba, mimi nitaongeza mzigo hapo.
Kama utaongeza mimi niko tayari kufanya kazi yenu jamani.
Sawa, tunashukuru.
Haina tatizo.
Tunashukuru sana mtendaji.
Sawa sawa.
Mimi nafikiri hakuna kinachoharibika.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu mimi na mtendaji wangu kwenye majambo yetu hatuharibu. Tupo vizuri kiukweli. Na kama mnakumbuka niliwaambia, mimi watendaji wangu wote ni watu wa kazi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Sasa bwana Korongo, kuna jambo langu lile la 200,000 ya matibabu ya mke wangu. Vipi lile? Dumila salikupa namba lakini?
Nilikuwa nasubiri kwanza tulimalize hili ili mradi tunani, ngoja nimtumie.
Ni kutuma tu, hakuna swala la kusubiri hapa. Ni kutuma tu.
Tayari.
Jambo limeenda hapa.
Jambo lile nishamtumia.
Bwana.
Ngoja nikufuatie kwanza ili
Sawa, sasa hilo ndo jambo la msingi bwana Korongo ulosahau. Sawa kabisa.
tayari ishatoka.
Hapa tendaji. Vipi hapa kwa Korongo sio mtu wa mchezo mchezo? Kwa hiyo hapa sasa kazi kwetu.
Hapo kazi kwenu yani.
Basi sawa, mtendaji. Kazi kwetu.
Bwana Korongo na Bwana Lule, niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Na kuanzia sasa mko chini ya ulinzi kwa kosa la kutoa rushwa. Pia mwenyekiti, nikushukuru sana kwa uwajibikaji wako na kwa uadilifu wako kuhakikisha rushwa haipati nafasi katika utekelezaji wa majukumu yako ya kila siku, hata uwe kwenye magumu kiasi gani.
Sawa sawa. Asante sana mtendaji wangu.
Mwenyekiti, maana unatugeuka mwenyekiti, mwenyekiti.
Lule, Lule, Lule tulia.
Tafadhali mwenyekiti, tafadhali mwenyekiti.
Lule tulia. Kaa chini Lule, kaa chini Korongo.
Mwenyekiti.
Sina Sudi.
Mwenyekiti.
Sina Sudi. Ingieni, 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 ingieni.
Mwenyekiti, Sina Sudi anahusika vipi tena kwenye majambo haya?
Changamka. Lule nimesema tulia, tulia Lule. Ehe, karibuni mabwana. Ehe. Rebecca, Rebecca. Ah, Sina Sudi. Kwanza awali ya yote naomba unisamehe sana kwa tukio ambalo lilijitokeza hapo awali. Lengo langu lilikuwa ni kuwaaminisha mabwana kuwa nipo pamoja nao. Lakini mimi na mtendaji wangu tuliweka mtego huu ili majamaa wakamatike kama jinsi mnavyowaona. Na Dumila kama mnavyomuona naye ameshakamatwa muda huu. Kwa hiyo hapa mtendaji wangu ni sisi sasa kuchapa kazi kuendelea ili jambo linaenda vipi.
Ndio.
Ehe.
Bila kusahau Dumila amekamatwa kwa kosa la kushawishi kutoa na kupokea rushwa, ili yeye kama mtu wa katikati anufaike.
Sawa.
Na kwa bahati nzuri hakukuwa na mhudumu wala daktari aliyeomba rushwa. Huo ulikuwa ni mchezo wa Dumila kwa ahadi ya kugawana shilingi 100,000 na mhudumu aliyempanga.
Okay. Sasa kwa mantiki hiyo maana yake mtendaji, Dumila ndo alikuwa mhusika mkuu kwenye filamu hii ya kuomba rushwa hospitali, si ndivyo?
Sawa sawa.
Huyu aende tu kwa wajinga wenzio, kwa aende.
Wanakijiji, nipende kujitambulisha. Mimi ni mtendaji mpya wa kijiji. Ni furaha yangu kuwa mwenyekiti wetu tunaongea wote lugha moja katika swala liitwalo rushwa. Nayo nitaipinga rushwa mpaka kieleweke, hata kama nitaonekana mnazo.
Pinga rushwa kieleweke, hata kama nitaonekana amnazo.
Na kuhakikishia zaidi hatutarudi nyuma kamwe.
Ndio.
Maana mimi na mwenyekiti wangu tumeamua kuikabili rushwa na kutetea haki. Je, mimi na wewe tusipofanya hivyo nani atakayefanya hivyo?
Ehe.
Wasitupotezee muda.
Wasipoteze muda. Na kama unakumbuka bwana Korongo, nilikwambia nitakufurahisha zaidi. Sasa na leo ndio umeamini kwamba mimi ahadi zangu ni za ukweli. Uko. Uko.
Mwenyekiti hapo safi sana.
Asante sana. Yaani hawa na kutuletea upuuzi hapa. Kutuletea upuuzi kabisa hapa.